Unaweza kusema kinanuka kimya kimya. Pyongyang wameona waipashe dunia joto kwanza. Japani na Korea Kusini walio majirani wa Korea Kaskazini hawapumui kwa amani kabisa. Tumshikaji tumetesti kombora la kisasa la masafa marefu, yani Intercontinental Ballistic Missile ICBM lenye jina Hwasong-17. Kombora hilo linalotajwa na mamlaka za Korea Kaskazini kuwa kubwa na la aina yake limefyatuliwa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa Pyongyang. Lina uwezo wa kusafiri katika mwinuko wa kilomita 6,248 kutoka usawa wa bahari na limesafiri umbali wa kilomita 1,090 kwa muda wa dakika 67 kabla ya kudondokea katika bahari ya Japani. Pyongyang inasema inafanya jitihada za kujilinda dhidi ya hali ya mzozo wake na Marekani na mataifa jirani na kuonya kwamba yeyote atakayejaribu kuhujumu usalama wa taifa hilo atalipia kwa gharama kubwa na kamwe hatosalimika. Umoja wa Mataifa unaketi leo kwa dharura kujadili sintofahamu na kiburi ya Korea Kaskazini kufuatia hatua yake hiyo iliyo kinyume na vikwazo ilivyowekewa na umoja huo. Kwa upande wake, Korea Kaskazini imefyatua zaidi ya makombora 10 tangu mwaka huu uanze, ikijaribu kuishinikiza Marekani itambue kama taifa la kinyuklia ambalo linajaribu kujizatiti kiulinzi. Katika video fupi iliyoachiliwa hii leo inamuonesha kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un na maafisa wengine waandamizi wa jeshi la nchi hiyo wakisubiri kwa hamu kufyatuliwa kwa kombora hilo, akivalia miwani meusi lakini pia jaketi lake jeusi. Anatembea kwa madaa Kim Jong Un na maafisa wa jeshi ili kuonesha kwamba ni nini walichonacho katika mkoba wao ama vifurushi vikubwa vya kiulinzi kwenye taifa hilo ambalo tangu kuanza kwa janga la Uviko 19 limefunga mipaka yake likijiwekea maisha ambayo hayafahamiki na wengi katika uga wa kidunia.
전략무기 시험 발사 성공의 기쁨이.